Karibu katika ndoto za ulimwengu wa kiroho. Jina langu naitwa Magobo. Wengi wamezoea kuniita Magobo Ajali Muda. Niliamka usiku wa manane baada ya haja kunishika, na nilipofungua mlango wa kutoka nje nilimkuta paka mmoja wa ajabu sana. Alikuwa na rangi nyeusi, macho yake yalikuwa ni makali sana, na nilipojaribu kumfukuza paka huyo alinidindia huku akilia kama mtoto mchanga vile na kutoa kucha zake. Niliogopa, nikaona isiwe tabu, acha tu nirudi ndani nitafute njia nyingine ya kutoa haja yangu. Wakati nikiwa nipo ndani nilishtushwa na sauti kali za ajabu sana zilikuwa zikiniita jina langu, fulani fulani. Niliogopa, na mbaya zaidi mlango wa chumbani kwangu ulikuwa unagongwa kama vile unataka kuvunjwa. Nilitoa sauti yangu na kusema nani, huku nikiwa natetemeka. Mara ghafla kimya kilitawala kwa kipindi kirefu. Nilishika chemli yangu taratibu huku nikiwa nausogelea mlango kwa ujasiri kabisa. Niliweza kufungua mlango wangu. Ukumbini niliweza kuona mwili ukiwa umelala. Ulifunikwa shuka nyeupe kuanzia miguuni mpaka upande wa shingoni. Niliusogelea taratibu ule mwili, na nilipoweza kutazama sura yake, huwezi amini kabisa, sura yake haina utofauti kabisa na sura yangu. Pale pale niliishiwa nguvu na kuanguka chini na kupoteza fahamu. Sehemu nilipoamka nilizungukwa na watu wengi sana, walinitazama huku wengine wakisikitika. Niliposimama na kuwauliza niko wapi hapa, walicheka wote na kila mmoja aliondoka na njia yake na kuniacha njia panda, huku nikiwa na maswali mengi nikiwa najiuliza niko wapi hapa. Nikawa nakipiga kichwa changu hili nirudishe kumbukumbu, niko eneo gani hili? Nilishtuka ghafla baada ya kuisikia sauti ya marehemu babu yangu niliyemzika miaka 15 iliyopita ikiniambia karibu katika ulimwengu mwingine kabisa wa kiroho. Pale pale nilifumbua macho yangu nikajikuta nipo katika kitanda changu. Nilitazama kulia na kushoto, nilinyanyuka katika kitanda na kwenda kwenye kioo kujitazama taswira yangu. Kweli ni mimi, na nilipofika katika kioo ni kweli ni mimi, na nikijiangalia ni mimi, sina utofauti wowote. Maswali mengi nikawa najiuliza, je, unaweza kwenda katika ulimwengu mwingine wa kiroho na ukarudi? Hii ni Jalimuda TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, like, comment, share katika mitandao mingine ya kijamii. Asante.